Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nnasi zaman, zitakuja kwa watu zama, la yubali almar'u, hatojali mtu, atakuwa hajali, hatojali mtu, ma akhadha minhu, kile anachokichukua, amina alhalali am min alharam, ni cha halali au ni cha haramu, hatojali. Zama hizo zitafika. Na naam, hayo yako wazi kabisa. Hata bwana mmoja nilimuona kaeka status kwa wazi bila ya uoga na hofu, anasema kwamba siku hizi bwana, ili mradi tonge ende kinywani, haijalishi vipi tumepata, mahangaiko tunayajua sisi wenyewe, kuthibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika mabalaa ambayo kwamba yameenea katika mitaa, ndani ya balaa hilo hawajanusurika hata wake wa mashekhe, hawajanusurika hata wanawake wa Kiislamu, wake zetu, dada zetu, mama zetu. Na wengi katika balaa hili wanahusika ni wanawake na wachache katika wanaume wasiojielewa. Balaa lenyewe ni riba kwa aina zake. Zamani tumezoea kwamba ili mtu ale riba lazima awe na pesa nyingi kule benki. Kwa riba zinatokana na mabenki na mengine mfano wa hayo, tukaiegemeza riba kwa watu wenye mapesa yao ambao pesa zao zinakuwa ni nyingi benki, zinafanywa biashara, wanapata riba zao. Kisha huku mitaani yamekithiri masala, na sasa hivi ndio yapo kwenye chati, watu wameyanyamazia kimya, wala hawaoni uzito wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanayaingia na kuingia wake zao na dada zao pasipo na kufahamu uzito wa mambo jinsi ulivyo. Leo kila pahala pana kikundi, kila mke wa mtu yumo ndani ya kikundi fulani, kila mjane amejiunga katika kikundi fulani, vina majina tofauti tofauti, sakosi hii, sakosi ile, jeka sijui, juki sijui, kitu gani, jiskaza wakadha. Hapo kina mama wanachukua mikopo midogo midogo wakijiita ya ujasiriamali, kisha wanarejesha kwa mkopo zaidi. Achukua 100,000 alipa 120,000, achukua 30,000 analipa 35,000, achukua 400,000 analipa 480,000. Wala hajali maskini. Yati ala nnasi zaman la yubali almar ma akhadha minhu amin alhalal am min alharam. Kwa vikundi hivi vinakuwa kila siku, serikali vinavitia nguvu vikundi hivi ili riba iendelee kuongezeka. Kina mama wanakopa, na hili baadhi ya wanawake ndio linawatia kiburi mpaka wanatoka katika ule uhalisia wao walioumbiwa na Mola wao. Leo wajane hawataki kabisa kuolewa kwa sababu vikundi vipo, wanaendesha maisha yao kutokana na vikundi na biashara zao ndogo ndogo zilizotokana na msingi wa vikundi hivyo. Hataki upumbavu wa mwanaume, hataki ibada ya ndoa, hataki kabisa swala la kuolewa, maisha yake yanayaweza. Leo wake ndani ya majumba hawaogopi kitu kinachoitwa talaka. Kwa sababu gani? Hataki niacha maisha yangu nayaweza, nina vikundi vyangu kadhaa. Leo watu wanahangaika huku kule, mpaka wengine vinawaingiza katika uzinifu, kwa sababu kila Jumanne atakiwa apeleke 30,000 na zile alokopa kashazitumia, na kila Jumanne atakiwa apeleke 30,000, kila Jumatano atakiwa apeleke 40,000. Hapo mwanamke atakwenda mbio usiku na mchana kuhakikisha siku ya Jumanne anaipata pesa ya watu ya kikundini na anaipeleka.